Majina naitwa Fred Ikana nikiwa mbunge wa Shinyalu. Siku ya leo niko na furaha. Kwanza kabisa ningependa kushukuru viongozi wenzangu, Mheshimiwa Senator Khalwale, Mheshimiwa Shinali na Mheshimiwa Shirosio kuja kuungana pamoja na sisi siku ya leo ili kuweza kubadilishana mawazo na wananchi wa Shinyalu ambao wataathirika ikiwa tuna nia ya kupanua kiwanja cha ndege. Siku ya leo tumekuwa na mkutano ambao naweza sema umekuwa mkutano wa kufana zaidi, kwa sababu tangu asubuhi wakati tulianza mpaka saa hizi vile tumemaliza, hatuja kuwa na tofauti ya kimawazo kabisa. Sisi wote pamoja na wananchi wetu ambao wanaishi karibu na kiwanja ndege tumekubaliana kwamba tunataka airport yetu ya Kakamega ipanuliwe ikuwe international standards. Kwa hivyo ile ambayo imebaki mbele yetu ni kujadiliana na kuhakikisha ni njia gani ambayo tutaitumia kuhakikisha wale ambao watapeana vipande vyao vya ardhi wataweza kufidiwa, na pia kuhakikisha kwamba wamewekwa katika hali ambayo maisha yao hayataathirika na project hii yetu ya kupanua airport. Pia ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kujitolea kwake kuhakikisha kwamba kiwanja chetu cha ndege kinafanya kazi. Hivi sasa kila siku mnaona kuna ndege zinatua pale. Ukienda kujaribu kubook utapata kwamba hiyo airline imejaa hadi tarehe 14. Hii ni kuonyesha kwamba kuna serious demand hapa, na ikiwa tutaweza kupanua kiwanja hiki cha ndege tupate airline zingine pia ziweze kutua hapa, tupate ndege kubwa na pia tupate zile ndege za mizigo, tutaweza kuzaa nafasi za ajira kwa watu wetu wa Shinyalu na Kakamega kwa jumla, na pia kuzaa nafasi za kibiashara. Kwa hivyo asante kwa Mwenyezi Mungu na asante kwa wote ambao wameweza kufanya siku ya leo iwe ya kufanikiwa. Mungu awabariki.